Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa HBTV? Leo tumekuwa blessed mbele yako hapo niko na promoter international ambaye yuko hapa hapa Tanzania, lakini ambaye anafanya wasanii wa Tanzania wakienda nje wajivunie kuwa na yeye. Ndio anaandaa show nyingi sana ambazo tunaziona wasanii wakizifanya nje. Tuko naye hapa promoter DMK kakangu. Mambo vipi?
I'm fresh, mambo namna gani?
Uko poa?
Niko poa.
Kwanza umependeza sana kaka.
Asante sana, asante.
Kuvalisha leo?
My wife. Oh yeah, yes. Shemeji yenu.
Bwana DMK, wewe ni mmoja kati ya mapromota ambao wanafanya vizuri sana. Ukizungumzia mapromota ambao wanafanya kwa nje vizuri kwa wasanii wetu wa Bongo kwenda nje kuperform, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana. Siri ya wewe kufanya vizuri hivi na watu kutaja sana jina lako ni nini?
Well, siri ya mimi kufanya vizuri, nachosema ni kwamba kwanza kabisa naipenda kazi yangu. Naipenda kazi yangu na naifanya kwa ufasaha, naifanya vile inavyotakiwa kufanyika, na siku zote wanasema kwamba kitu ukikipenda, ukikifanya utakifanya kwa uzuri zaidi, kwa sababu you love what you do. So the first thing is you need to have a passion of what you do, na ukiweza kuwa na passion ya kitu kile utakifanya kwa ufasaha zaidi. Ni hicho tu ya.
Wengi mapromota, tumezoea kuona mapromota wengi sana hapa Bongo wanaandaa show na nini na nini. Wewe nafikiri ulianzia Bongo ukaandaa show nyingi, lakini baadaye ukaona Bongo haitoshi ukaenda international. Yani uliwaza nini ukaona hapa inabidi tuende soko letu sasa la Bongo liende nje? Uliwaza nini?
Actually, mimi sikuanzia Bongo. Nilianzia huko kwa international. Yeah, nilianzia huko kwa international. Nimeweza kuwa nafanya shughuli zangu nyingi huko na sasa hivi nimeanza kuwa nafanya zingine huku Tanzania, lakini nilianzia kule kwanza. Yes.
Na tumeona kazi yako nzuri inaenda, wasanii wetu wakienda kule wanapokelewa vizuri, wanafanya show ambazo sawa sio kwa ukubwa ule, lakini tunaona wanafanya show.
Oh yeah, kazi ni nzuri na siku zote wanasema kwamba kabla hujafanya kitu unatakiwa ujiandae, na sisi watu tunajiandaa vizuri kwanza. Huwa tunaangalia kwanza watu wanataka kitu gani, alafu ndio tunakifanya kile ambacho watu wanataka. Watu wanataka msanii gani, ndio tunampeleka yule msanii ambaye watu wanamtaka. So ukishafanya research ukajua kwamba watu wanataka nini, then wewe ndio una deliver kile kitu ambacho watu wanakitaka, na maandalizi yanakuwa mazuri, show zinaandaliwa vizuri, unapeleka show kwenye nice venues pamoja na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kufanyika ili show iwe proper, huwa tunavifanya kabisa. Yeah.
Show nyingi ambazo watu tunaziona zikifanyika nje za wasanii wetu wa Bongo hapa, naamini kabisa mara nyingi huo mkono wako unahusika, hata mawazo yako au idea zako, bwana nendeni mji fulani, mji fulani, mkienda kuna wabongo wengi, labda mtapiga show na nini. Mara nyingi huwa inakuwa hivyo, lakini nimekutana na comment nyingi sana za wabongo wanasema Bongo wasanii wetu wanaoenda nje ni watatu tu. Hivi unahisi ni kwa nini Bongo tuna hao tu hiyo list ya wasanii watatu ambao wanaenda nje, lakini wengine wanasema mbona Nigeria wanaenda watu wengi sana kuliko kwetu huko?
Kwanza kabisa kitu ambacho natakiwa kifahamu ni kwamba sio tu kwamba unapeleka msanii nje for the sake of kumpeleka msanii nje. First of all, unapompeleka msanii nje ni business. Ni business cost money. Sasa kabla hujachagua kumpeleka msanii fulani, lazima uangalie kwanza, je, demand ya yule msanii ipo? Kama demand ipo, that means ile hela ambayo utainvest pale, investment yako utapata good return. Na najua watu wengi wanasema hivyo kwamba mbona wasanii fulani na fulani na fulani, lakini at the end of the day it's business. Na demand ya hao wasanii ambao mnaona ndio tunawapeleka huwa ipo. Hatuwezi kupeleka tu msanii ambaye demand yake haipo, au sio bwana? Kwa sababu the higher the demand, the higher the supply. Sasa huwezi kwa supply kitu ambacho demand yake hakipo. Yes.
Kwa sasa hivi tumeona msanii wetu ambaye anatoka Bongo, Diamond Platnumz, yupo nje akifanya shows zake katika miji tofauti tofauti, ukianzia Marekani, Ujerumani, ameenda mpaka Dubai. Wewe Dubai hujawahi kufika na German, lakini msanii wetu kaenda kaperform kule, tumeona kapokelewa na shangwe jingi sana. Unahisi msanii wetu ana mashabiki kule au ni kwamba ni ile tu hiyo miji imechangamka ndio maana watu wengi wakienda kule, kwa sababu ni miji pia ya utalii na nini, ndio maana wamepokelewa kwa shangwe kubwa sana?
Actually nimewahi kufika Dubai and nimeshakuwa part of One Africa Global ambayo nilikuwa pia ni part ya ile organization. Tumeshawahi kufanya show na Diamond kwenye organization ile for like 2-3 years in a row. Kwa hiyo nimeshafika. Mji ambao sijafika of course ni Germany. Mimi sijafika kwa show, lakini nimeshawahi kufika Germany, ila yes, kwa matembezi, lakini sijawahi kufika kwa ajili ya show. Sasa ukiona mapokezi ni makubwa vile, first of all, Lazima ujue kwamba yule msanii anakubalika upande ule. Msanii ili uweze kukubalika kwenye mji ya watu lazima uwe na zile international recognizable hits, au sio bana? Sasa kama una hits ambazo zinakubalika au zinafahamika, maana tuache neno kukubalika, ambazo zinafahamika nje ya Tanzania, inakuwa ni vigumu sana wewe kuweza kupiga show kwenye mji ambao sio Tanzania, kwa sababu first of all unapokuwa unafanya zile promotion za msanii fulani kwenye nchi fulani, sasa lazima watu kwanza wajue kwamba msanii fulani ni nani. Huwezi tu ukaenda ukasema namleta Matola anakuja kuperform. Who is Matola? Au sio? Kama wamjui Matola hawezi kuja, watakushangaa tu, utapiga kelele zako, utatangaza, then nobody will come. Sasa lakini unapo mention jina la msanii ambaye anajulikana, ndio unapata zile results. Kwa hiyo wasanii ambao unaona wanapiga show kwenye miji ya watu kama Germany na wapi, ina maana tayari wanajulikana kule, mziki wao umepenya kule, tayari kuna watu ambao wanawajua kule. Wanaweza kawa sio wengi sana, lakini tayari wapo wanawajua. Sasa ukiwa tayari kuna watu wachache tu wanawajua, wale wachache wana drive crowd nyingine kuweza kuja kumuona yule msanii. Yeah.
Na DMK, wewe ni miji gani ambayo ukitaka kumpeleka msanii unajua kabisa hii miji nikimpeleka msanii fulani lazima watu watajaa? Ni miji gani hiyo?
Marekani nzima kwa ujumla. Marekani nzima, yes. Washington, Houston, Dallas, Los Angeles, Minnesota, Nebraska, Alabama, Miami, yani Marekani yote kwa ujumla, kwa sababu we've done all those shows in America. Marekani yote kwa ujumla tumeshafanya show, yes.
Na ni msanii gani kutoka Bongo ambaye ushawahi kumwandalia show nje? Yaani ule umati ambao ulijaa ukutegemea kabisa watu wakajaa vibe kama lote, na ni msanii gani?
Well, unajua sasa hivi miaka ya nyuma kwa mfano tulifanyaga show na Mr Nice na show zilikuwa kubwa sana, watu walijaa sana kiasi kwamba ilichukua muda mrefu sana kwa mtu kuweza kuvunja ile rekodi ya kipindi kile. Kwa sasa hivi msanii ambaye very recently nimefanya naye show na umati mkubwa sana alikuwa ni Diamond Platnumz. Ndio msanii wa mwisho ambaye nimefanya naye show. Of course sasa hivi tuna show zingine zinakuja ya Alikiba na nani, lakini msanii wa mwisho alikuwa ni Diamond, na nafikiri mlikuwa mwenyewe mnaona jinsi ambavyo watu walikuwa wanajitokeza kwa wingi. Yes.
Kwenye kila kazi DMK huwa kuna changamoto zake. Kwa hiyo kuna promoter huku changamoto ambazo tunazijua ni zile ambazo unaweza kuandaa show alafu watu wasiende, au labda mvua ikanyesha. Hivi ni show gani ambayo unaweza kutukumbusha kidogo, show gani ambayo ushaandaa kila kitu kikakaa sawa kabisa, lakini mwisho wa siku ukutegemea ambacho kilitokea pale, yaani utamani hata useme, yaani ukimbie kabisa?
Well, unfortunately sijawahi kuwa na changamoto kubwa, lakini changamoto kama hizo ulizisema wewe kwamba unaandaa show, una promote, alafu then people don't show up, hizo zimeshatokea mara nyingi. Unakuta unaandaa kitu, unaandaa show nzuri, una everything is proper, una promote the way you're supposed to promote, and then response ya watu inakuwa sio nzuri, kutokana na kwamba sometimes unakuta kuna zile zinatokea natural disasters, kwa sababu vitu kama labda mvua kubwa sana inanyesha, umeona eh? Au mvua imenyesha, au unakushangaa snow inadondoka. Kwa hiyo mara nyingi unakuta snow ikidondoka kipindi cha baridi, people don't show up, watu wanaamua kukaa kujifungia ndani. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinatokea, yes. Yeah.
Hivi ni kweli kwamba wasanii wetu na muziki wetu wa Bongo hujafika mbali sana, that's why wasanii wakienda kuperform wanaingia kwenye clubs kama watu wanavyosema, wanaingia kwenye vile viwanja vidogo vidogo. Ni kweli kwamba muziki wetu uko nje hujafika hivyo? Wewe kama promoter unaweza kutuambia leo?
I mean, honestly speaking, mziki wetu haujapenya sana, yani haujawa mkubwa hivyo kama mziki wa West Africa. West Africa mziki wao umepenya sana, umekuwa mkubwa zaidi, wa kwetu bado sana. Hiyo moja. Alafu pili pia vile vile naweza nikasema kwamba miaka ya nyuma na sasa hivi kuna utofauti. Miaka ya nyuma mziki wetu ulikuwa hata ukifanya show unapata Watanzania tu, lakini sasa hivi tumefikia pale ambapo ukifanya show unapata Watanzania na watu ambao sio Watanzania. Kwa hiyo ile inaonyesha kwamba mziki wetu unafanyaje, unazidi kukua. Yes, kwa sasa hivi umekuwa. Yeah.
Brother, swali la mwisho kwako na utushauri kidogo, unafikiri tufanye nini sasa ili wasanii wetu waongezeke, tuache hizo list 3 4 5 ambazo tumezizoea kwamba wasanii fulani na fulani ndio wanaenda, tufanye nini ili na sisi tufike kule kama ambavyo wamefika Nigeria?
Mimi nafikiri nipige kazi, tutoe kazi ambazo ziko standard, kazi ambazo ziko levels zile za kimataifa, na tutoe kazi ambazo zinakubalika nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu ukiwa na kazi ambazo zinakubalika ndani ya Tanzania tu inakuwa ni vigumu wewe kuweza muziki wako kuweza kupenya nje ya mipaka Ya Tanzania. Kuna miziki mizuri ambayo inapigwa hapa Tanzania na watu wanaipenda, na unakuta ukipiga hapa na ukiusikia tu yes, lakini unakuta muziki ule ule ukipigwa nje ya Tanzania unaonekana sio muziki. Kwa hiyo inabidi tujitahidi kutoa miziki ambayo iko standard, na pia vile vile wasanii wetu wazidi pia kujipromote, wafanye nguvu nyingi ya kujipromote nje ya mipaka ya Tanzania pia.
Thanks for your time, my brother DMK.
Appreciate. Thank you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.